Ilikuwa Luka 9 mstari wa kwanza, na leo tutasoma hapo. Ningependa tusome huu mstari huu wa kwanza kabisa, tuanzie kabla sijaendelea kuelezea tulikopita mpaka leo hapa tulipo. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja aliyefika aweze kunisomea Injili ya Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Amen. Amen. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pepo aliyebakizwa kwenye mamlaka hii. Hakuna chochote ambacho kilibaki ambacho kimeshindikana juu ya mamlaka tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia siku ya kwanza, tuliangalia ziko mamlaka mbalimbali. Ya kwanza mamlaka za kiserikali. Ya pili tukaona mamlaka za kikanisa, uongozi ambao Mungu ameweka. Tukaangalia tatu, mamlaka za ulimwengu wa roho. Hizi zote zinatawala na hizi ndio zinawezesha kumwinua mtu au kumshusha mtu. Mamlaka za ulimwengu wa roho. Mamlaka ya ulimwengu wa roho ina nguvu kuliko hata mamlaka unayoiona wewe. Hiyo ndio inasimamisha mamlaka nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifeli kwenye mamlaka ya ulimwengu wa roho, hata nafasi yake aliyokuwa nayo anaweza akapoteza. Ndio maana nikupe picha moja, mtu anakuendea kwa mganga wa kienyeji ili akutoe kwenye cheo chako. Mtu anakuendea kwa mchawi ili akuroge, mambo yako yaharibike, utoke pale ulipokuwa. Ulikuwa na amri juu ya watu fulani, ulikuwa na amri juu ya mamlaka fulani, unawekwa pembeni, anawekwa mwingine juu ya mamlaka hiyo. Ni kwa sababu iko mamlaka ya ulimwengu wa roho inaweza kuoperate. Lakini katika mamlaka hizo zote, mamlaka iliyo kuu ni ya Mungu wetu. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio mamlaka yenye uwezo wote. Ikiingilia kati hiyo, hata kuna mamlaka nyingine za pepo wabaya haziwezi kufanya kazi, kwa sababu mamlaka iliyo kuu ya Mungu wetu imeingilia. Hakuna awezaye kuzuia. Ndio maana muda mwingine wanakufanyia na kukufanyia, wameshindwa, wanaamua kukuchukia, kwa sababu mamlaka iliyo kwako ni kubwa kuliko mamlaka wanaoiendea iwasaidie kukuondoa wewe mahali pale. Haiwezekani, kwa sababu yuko Mungu mwenye mamlaka yote. Haleluya. Tumeangalia mambo kama haya. Nitamani tupitie na maandiko, lakini naona kama muda utakuwa umenitupa mkono. Ila nitakuwa nakutajia tu, kama utakuwa unaandika itapendeza sana. Tuliangalia moja, mamlaka za kiserikali. Tukasoma maandiko kutoka Warumi sura ile ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Tukaangalia tena Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Mtume Paulo anamwambia Timotheo kuombea zile mamlaka, kuombea wenye mamlaka wakuu na wafalme, maana hao nao wakiishi vizuri au wakifanikiwa, na sisi ndio tunaweza kupata utulivu kwa ajili yao. Kwa hiyo mamlaka hiyo tunaitegemeza kwa mamlaka ya kiroho. Tunaomba kwa Bwana mamlaka iliyokuu ili iweze kusimamisha mamlaka zile zisije zikavamiwa zikaharibiwa, halafu sisi tukaishi kwa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo tukaangalia tena mamlaka za kikanisa, yaani uongozi. Tukamwona Paulo tena anaandika kwa Tito, anamwandikia mchungaji Tito ambaye ni mchungaji wa kanisa la Krete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tito huyu alikuwa ni mchungaji, anaandikiwa ujumbe na kiongozi wake ambaye ni Paulo. Sasa tunaweza kumuita Askofu Paulo. Alikuwa anaandika waraka kwa mchungaji kutoa mwongozo. Na hata kwa Wakorinto pia Paulo anaandikia Wakorinto sura ya 2 mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 8. Anatoa maelekezo, anaeleza kwa kanisa la Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mamlaka ya kiuongozi ambayo tunaangalia Mungu ameweka haya yote kwa utaratibu ili kila kitu kiende vizuri. Bila utaratibu hatuwezi kufika mahali. Kila kitu Mungu ameweka, kila mamlaka iliyowekwa imewekwa na Mungu kwa kusudi kamili, ili kuhakikisha mambo yanatokea yaliyo mazuri zaidi. La tatu, tukaangalia mamlaka za ulimwengu wa roho. Tukasoma Efeso sura ile ya 3 mstari wa 10. Hapo tulisoma maandiko tena, waraka huu wa Paulo kwa Waefeso, alikuwa anaandikia Waefeso. Tukaangalia mfano juu ya mamlaka hizi ambazo ni ya ulimwengu wa roho. Tukaangalia mfano kwa wafalme wakubwa sana kipindi kile, kuanzia kwa Farao. Tukasoma Kutoka 7 mstari wa 11, Farao anaita waganga wake na yeye wanafanya miujiza ili kumdhihirishia Musa kwamba na wenyewe wanayo mamlaka ya kufanya hayo. Lakini ukisoma sura tena ya 8 hapo hapo mstari wa 18 tunakutana na muujiza mwingine tena, mtumishi wa Mungu Musa anafanya. Farao naye anaagiza waganga na wachawi wafanye, wakajaribu, hawakuweza, kwa sababu palikuwa na mkono wa Mungu juu ya hapo. Kila wakijaribu, hatimaye akamfuata kwa mfalme, mfalme na uishi milele, lakini jambo hili halitawezekana. Tumejaribu na kujaribu, imeshindikana, kwa sababu kuna chanda cha Mungu. Haleluya! Uko mkono wa Mungu hapa, kuna kidole cha Mungu hapa, hatuwezi kufanya jambo lolote. Hawakuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mamlaka ya Mungu ina nguvu kuliko mamlaka zote za pepo wabaya wote. Hata wachawi wakashindwa, waganga wakashindwa, hawakuweza. Tukatoka hapo tukaangalia mfalme mwingine anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme mkubwa sana ulimwenguni, alikuwa anatawala dunia kipindi kile, naye alikuwa hamjui Mungu wa kweli, anaabudu miungu mingine iliyompa mamlaka ya kuwatawala watu, lakini Mungu ndio mwenye kuruhusu hata yeye mwenyewe atawale pale, pamoja kwamba alikuwa anatumia nguvu za giza na aliwafanya waganga kuwa ndio ofisi yake. Akitaka kujua jambo anaita mnajimu, mganga wa kienyeji na mchawi, tunafanyaje? Anaitisha, anapata majibu kutoka kwao. Lakini Mungu akampiga chenga ndogo sana, kidogo tu, akampa ndoto, hakuna aliyeweza kuifasiri. Ndoto ile haikufasiriwa na wachawi wala waganga, kwa sababu Mungu alitaka kujidhihirisha na kutambulisha mamlaka yake inayotawala mbinguni na duniani ni kubwa kuliko mamlaka zote wanazotegemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka hiyo ya Mungu ilikuwa ndani ya vijana wanne huko Babeli walikuwa wamechukuliwa utumwani kutoka Yuda. Alikuwepo Danieli pamoja na kina Shadrach na wenzao. Hao ndio walikuwa wamebeba mamlaka ya Mungu, lakini Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Danieli. Danieli akaifasiri ile ndoto, na mfalme mwenyewe akabidi apige asujudu mbele ya mtumishi wa Mungu Danieli, akainama mbele ya mtumishi wa Bwana. Haleluya! Hii ni kuonyesha kwamba ninamkubali Mungu wako anayeishi ndani yako, mimi niko chini yake. Akainama mpaka nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaamuru zawadi nyingi apewe Danieli na wamtolee sadaka, kana kwamba anamtolea Mungu. Na hiyo aliona kwa sababu hii sadaka tunaitoa wapi? Hakumjua Mungu wa kweli. Laiti kama ingekuwa madhabahu, akasema pelekeni haraka kwenye madhabahu ya Mungu wa Danieli. Sasa yeye alichona haraka haraka kwa sababu ni mfalme. Haya, mtoleeni na zawadi na sadaka huyu mtu haraka haraka sana, na uvumba amfukize kwa Danieli, kwa sababu alikuwa amebeba mamlaka ya Mungu iliyokuu. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa ushakuwa na mamlaka ya Mungu aliye hai, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutisha, lakini uitambue mamlaka uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huitambui mamlaka, nikatoa mfano mmoja, sawa sana mtu mwenye bunduki halafu hajui kuitumia, au mtu mwenye panga hajui kuitumia, au una bomu kubwa la kuharibu maadui elfu elfu maelfu, lakini hujui kulitumia, halikusaidii. Sawa sana mamlaka anayo mtu wa Mungu asiyejua kuitumia. Bwana Yesu atusaidie. Lazima utambue kutumia mamlaka uliyopewa na Bwana. Siku ya pili tukaangalia B, Yesu ni kichwa cha enzi yote na mamlaka yote. Kristo mwenyewe ni kichwa cha enzi yote na mamlaka yote. Tulisoma Wakolosai 2:10. Biblia inamthibitisha Kristo kuwa ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatambua Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Kichwa cha kanisa ni Kristo mwenyewe, na mamlaka yote yako kichwani. Hata mtu akiwa kuna jambo linamtesa, akikaa hapa anaanza kupigapiga kichwa, nifanyeje hapa? Maana kwenye kichwa ndio kuna akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili haziko mguuni. Kwa hiyo kama Yesu ndio mwenye mamlaka, ndiye aliye kichwa, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikalizuru kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo mwenyewe ndio kichwa cha mamlaka yote, na ndiye aliyetupa mamlaka pia. Mamlaka tuliyopewa haifananishwi na mamlaka zingine zingine, japokuwa unaweza ukadharaulika watu kwa sababu hawajui mamlaka ulionayo. Ukiangalia kihistoria, manabii hawakuwa watu maarufu sana. Manabii walikuwa ni watu waliodharaulika sana, lakini ndio hao walikuwa wanatumiwa na Mungu kwa ishara na maajabu. Elia akafunga mvua miaka 3.5, na vazi lake yule pale alikuwa la kifahari sana, wala maisha yake hayakuwa kifahari sana, alikuwa na maisha ya kawaida kabisa, lakini kwa mamlaka iliyokuwa ndani yake, sasa hii si ila kwa neno langu, anasema kwa neno langu mvua haitanyesha, ili amthibitishe Mungu anayemtumikia kwenye mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Anataka aithibitishe mamlaka ya Mungu aliye hai, kwamba hii ndio yenyewe kuliko hiyo miungu mnayoitegemea nyinyi. Ilikuwa inawapa mvua. Kwa nini? Nizungumzie kidogo hapa. Kwa nini hawa watu walikuwa wanaabudu Baali? Walikuwa wanaabudu Baali kwa sababu Baali waliamini kwamba ni Mungu wa mvua, analeta utajiri na mafanikio, mvua zinanyesha, wanavuna, wanaivisha vizuri. Sasa adhabu anaitoa, sema sasa kwa sababu najua huyu Baali ndio Mungu analeta mvua na utajiri, sasa mvua haitanyesha ili ijulikane Baali ni Mungu au huyo Yehova ndio Mungu. Nafunga kwa neno langu na nitafungua tena kwa neno langu. Akafunga, mvua haikunyesha miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyo hakuwa na utajiri wowote, hakuwa na fahari yoyote, lakini hiyo mamlaka iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo usije ukajidharau kwa sababu labda mimi sijabarikiwa sana kuwa na vitu vingi. Uwe na vitu vingi, mamlaka kama inakaa ndani yako itakaa na itakutumia. Uwe hauna kitu, mamlaka ya Bwana ukitaka iutumie au utumike nayo, utatumika nayo kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Iko tayari, inataka tu mtu awe tayari kuitumia. Nizungumze, kuna gharama zinahitaji ulipe gharama za kuwa na mamlaka hizo kubwa. Kuna watu ambao unaona leo wamefanikiwa, walikubali kuingia gharama, waliamua kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba, kwa kulia na kuomboleza, huku wakilisoma neno la Mungu na kutambua mamlaka yao imefichwa wapi katika neno la Mungu, iko hapa. Walitafuta Bwana. Wengine wameondoka wako mbele za Mungu tayari, lakini wameacha shuhuda na matendo makuu tunayaona leo kwamba alifanyaga kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ilikuwa inafanya kazi, naye alikubali kujitesa, kuutesa mwili ili mamlaka iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya Mungu ni halisi na inahitaji wewe tu ukubali kujitoa, ukubali kujimimina mwenyewe kwamba niko tayari, nitakutesa mwili mpaka nihakikishe unakubali kutii na kuwa mnyenyekevu, na mimi nipate ile mamlaka nayoitafuta katika Bwana. Kama ni kusoma, unaweza kuanza kusoma ukaanza kusikia kusinzia. Mwili una tabia hizo pia. Unaweza ukafunga, sasa nataka leo nifunge siku 3 kavu, ukaenda masaa 12 ukasikia kitu kinauma. Hii haiwezekani. Utakufa. Unaita maji yako wapi? Naomba maji. Au naomba tu niishie hapa. Bwana unisamehe, nimesema siku 3 lakini nitaishia siku ya leo, nusu siku. Nitaendelea tena siku nyingine. Kuyapanga tena mengine ndio nitakuja kufunga siku 3. Subiri, inakuwa kalenda kalenda, mwaka unaisha, inakuja kalenda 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 isiyoisha. Sasa hiyo inatokeaga kwa sababu mwili siku zote ni adui wa roho. Ndio maana muda mwingine mamlaka haifanyi kazi. Kwanza hata ujasiri huna.
Pata ujasiri kwa sababu ndani yako haki stahiki, haki zako za kimsingi za kiroho huzijui, maana ni neno la Mungu, ziko humu, hujazisoma, hujazitambua, huwezi. Hata kama ulikuwa una uwezo wa kufanya jambo fulani mahali fulani, huwezi kulifanya kwa sababu unaogopa, unajistukia. Wakati shetani mwenyewe anakuogopa, nawe unaogopa, unaogopana. Yesu atusaidie sana, yasije yakatukuta haya. Kama ulikuwa ni muoga, basi achana na haya mambo. Wewe unayo mamlaka iliyo kuu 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Yesu ni kichwa cha enzi na mamlaka yote. Yesu anatawala hata sasa. Kwa kipengele cha kwanza, Yesu anatawala hata sasa na hata milele. Tukaona hata manabii walifunuliwa ufunuo wakamuona Yesu kuanzia enzi za kina Nebukadneza. Nebukadneza tukaona aliota ndoto, ameona sanamu ambayo sanamu hiyo ilikuwa inawakilisha kinabii picha ya tawala mbalimbali za kifalme mpaka mwisho. Sasa na mwishoni anakuja kuona jiwe linatoka mlimani lisilochongwa kwa mkono wa mwanadamu, ikaisaga ile sanamu. Kwa hiyo jiwe hili nikakwambia kwamba ni Kristo mwenyewe atakuja kukomesha mamlaka zote ambazo zinatawala, zilitawala, zikaja, zikaingia na zitaingia, zitakuja kukomeshwa na Kristo kwa utawala wake wa miaka 1000. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Ndilo jiwe hili aliloliona Mfalme Nebukadneza. Yohana naye kwenye Ufunuo ile ya 17 akaonyeshwa maono, aliyaona haya yote, na akaona kwenye mstari wa 14 kwamba wafalme wa ulimwengu huu wakiongozwa na mnyama ambaye ni kiongozi wa kidini atakayekuja kutawala, atataka kupambana na Kristo, lakini hawataweza. Biblia inasema kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Pigie Yesu makofi. Hawataweza kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka, ndio kichwa cha enzi yote. Yesu Kristo ana uweza wote. Pia tukamalizia kipengele kingine kinasema cha pili na cha tatu. Cha pili kinasema Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa sana ile Mathayo 28:18. Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anayo mamlaka mbinguni na duniani. Pia tukamalizia kipengele cha tatu, Yesu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Luka 5:24, Yesu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi ulimwenguni. Alipoyasema maneno haya, wengi walijikwaa, wakasema huyu ni nani huyu? Anakufuru. Mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi ni moja, ni Mungu peke yake. Huyu ni nani huyu? Hawakutambua kwamba yeye ndiye kichwa cha enzi yote na mamlaka, hata mamlaka ya kusamehe dhambi ina yeye. Haleluya! Mungu wetu anaoweza, huo uwezo alionao ametupa na sisi pia. Ndio maana maandiko yetu ya ufunguo yanasema, akawaambia wale thenashara, akawapa mamlaka yote juu ya pepo wote. Mamlaka hiyo ilipotolewa haikubagua kwamba kuna nguvu itaweza kusimama mbele ya kanisa la Mungu. Hakuna mamlaka yoyote, iwe ya kichawi, iwe ya kiganga, iwe ya kila namna, inaitwa mamlaka inayotokana na adui, haiwezi kufanya kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia kipengele, tutamalizia kwa kipengele cha tuitumie mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo. Kipengele C cha tatu hichi C. Tuitumie mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu. Moja, tumepewa mamlaka juu ya pepo wote kama maandiko yanavyosema ile Luka 9:1. Tumepewa mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Maradhi yanakuwa Na ugumu sana, hata ukiambiwa twende tukamwambia mtu ana kansa, mtu anakuwa na ugumu mno kujitoa kwenda kuombea mtu mwenye kansa. Kweli kansa inaweza ikapona, lakini ni kwa sababu hatutambui anayeponya ni Bwana. Yeye ndio anayetoa mamlaka. Kazi yetu ni kuweka mkono wa kupona, atapona. Amen, haleluya. Kwa hiyo lazima tuitumie mamlaka tuliyopewa na Bwana. Kipengele cha kwanza, sifa ya mtu mwenye mamlaka. Kwanza kabisa ni jasiri. Mwenye mamlaka ni jasiri. Sehemu inapotakiwa kutumia amri mbili, sehemu inapotakiwa kutumia amri ya mamlaka itumie, amrisha, kwa sababu mamlaka uliopewa ni kuu. Halafu vivyo hivyo shetani unaweza kukutana na pepo na kumwambia hapa hatutoki mpaka asubuhi, mtakesha hapa. Usifikiri mtakesha, hatukeshi. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiseme kweli kuna kukesha hapa. Jamani, mimi nilikuwa nina safari ya kwenda Kariakoo, sasa niendelee. Maana amesema kuna kukesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe tumia amri ya mamlaka uliyopewa. Na pepo analitii neno la Mungu. Anaamini neno la Mungu kwamba ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo hawezi kupingana na mamlaka hiyo kuu. Atajibaraguza, atajibaraguza, atachukua dakika 10, 5, 20, ameshaondoka. Hiyo kukesha imeishia wapi? Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope hata kama utaenda umeitwa, mpendwa, njoo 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 mara moja, kuna mtu hapa ana pepo, njoo tusaidie kukemea. Ukasikia tumbo linakata. Isikate tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Iko mamlaka iliyo juu yako. Kwa hiyo wewe ukifika pale tumia mamlaka. Sema imeandikwa. Mwambie ewe pepo, imeandikwa. Hapo nawe unatafuta ushahidi wa maandiko wa kujenga imani yako, kujenga ujasiri. Imeandikwa, tumepewa mamlaka. Hapa hapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nami nakanyaga leo pepo ambaye nawakanyaga kwa jina la Yesu. Ninakukanyaga. Tena imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Na mimi nakushinda kwa damu ya mwana kondoo. Unapotamka maneno ya Mungu, shetani anaanza kutetemeka. Ninajielewa hili. Hapa ni kukata kona tu. Naondoka. Kwa Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utumie mamlaka yako sawa sawa. Uwe jasiri na ujiamini. Na utumie inapobidi amri, tumia amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mathayo 7:29 na Marko 1:22, Luka 8:29, maana muda hautoshi, ndio maana nasoma haya, uandike tu hapo. Tumia amri. Narudia tena, Mathayo 7:29, Marko 1:22, Marko 1:22, Luka 8:29. Narudia tena, Luka 8:29. Yesu mwenyewe alikuwa anatumia amri kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka yote. Anawaamuru kwamba nyamaza, fumba kinywa, mtoke mtu huyu. Na pepo zinatii kwa sababu mamlaka aliyonayo ni kuu, hawezi kushindana nayo. Wakati mwingine kwa wanaanza kupiga kelele na kujisalimisha wenyewe, wanaanza kumdhihirisha na mamlaka yake wanaitambua. Wanaitambua kwamba tuna nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, umekuja kututesa. Wanajua mwana wa Mungu aliye juu, mamlaka yake inatoka juu, amepewa vyote na Baba, anayo amri ya kuamuru na kutii, kwa sababu yeye ni kichwa. Haleluya. Sehemu ya pili, sehemu ya pili. Pia hatukuachwa hivi, tumepewa mamlaka ya kutangaza habari njema, kutangaza habari njema na kupoza wagonjwa. Vihoma homa hivyo tuvikemee kwa jina la Yesu. Tusiogope kuombea. Yaani mimi naona aibu nikimwombea asipopona itakuwaje? Usione aibu, wewe kaombe. Kuna wengine wamepona papo kwa hapo, ila wewe tu kumbe ulikuwa unaogopa.
Ungeweza kusubutu kufanya hivyo, Bwana angetukuzwa kupitia wewe, kwa sababu umelitaja jina la Bwana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hii utanukuu kifungu kwa hii Luka 9 mstari wa 2, kutangaza habari njema na kupoza wagonjwa. 3, kujaa Roho Mtakatifu. Tumia mamlaka ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Tumia mamlaka ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Ningependa tukasome sasa hapa. Naomba tusome maandiko Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8. Naomba mtu mmoja atanisomea. Alafu tena utasoma sura ya 7 Matendo ya Mitume mstari wa 55. Alafu tutasoma tena Matendo hiyo hiyo sura ya 13 mstari wa 9. Naomba tuzisome hizi alafu naenda kumalizia. Naomba umenikataa.
Matendo 4:8.
Amen. Somea mtumishi wa Bwana.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli.
Amina. Akijaa. Ndio. Akijaa Roho. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Huyu Petro tunaona hapo kwanza alikuwa ni mwoga. Hakuweza hata kusubutu kutangaza. Walikuwa wamejificha, wamejikunyata ndani, ila alipojaa Roho Mtakatifu akatoka sasa kuanza kuhubiri Injili. Hata walipowekwa gerezani hawakuacha. Malaika wa Bwana akaja akawatoa, wakaendelea kutangaza tena mtaa kwa mtaa, hawakunyamaza. Wakawaita tena kwenye baraza. Hapa ndipo Petro akijaa Roho anaanza kuambia sasa, anaeleza. Hebu tusomee tena ile 7:55.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina. Huyu ni Stefano akijaa Roho, hata kuogopa kufa hakuogopa, kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Amewahubiria watu ambao walikuwa kinyume chao, akawapa neno, wakachoma mioyo yao. Pamoja na hayo hakuogopa kusema kweli, kwa sababu alikuwa amejaa Roho. Kwa hiyo ukipewa mamlaka ya kutangaza, tambua una umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Maana upinzani katika mamlaka zingine zingine za kiroho zinaweza kusimama kukupinga wewe, lakini kwa sababu unaye Roho Mtakatifu umejaa, hakuna kitu kitakachokuogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Malizia 13:9. Ndiyo.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Ndiyo Paulo. Ndiyo. Akamkazia macho. Bwana Yesu asifiwe. Akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Huyo Sauli. Kuna mamlaka alikutana nayo ya upinzani kwenye kazi yake ya kutangaza habari njema, lakini kwa sababu amejaa Roho akamkazia macho. Kuna hii habari ni ndefu, sitaki kuizungumzia sana. Nataka tu kuonyesha kwamba akijaa Roho, akijaa Roho. Kwa hiyo unapokuwa mtangazaji wa habari njema, tambua una umuhimu wa kujaa Roho. Maana mamlaka zingine za kukutana nazo zinatisha. Kama umejaa Roho, hakuna kitakachokutisha, maana mamlaka unayo, Roho atakuongoza ufanye nini hapa. Yeye akamkazia macho. Kwanza kumkazia macho. Kingine kilitokea hapo utasoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tumalizie kwa andiko linalosema kwamba natokea Isaya 42:22. Tumalizie hapo, nitakuwa nimeishia hapo. Tusome Isaya 42 mstari wa 22. Kipengele cha 4 hiki. Kurudisha vilivyoibiwa na adui shetani. Kurudisha vilivyoibiwa na adui shetani. Kwa mamlaka hii tuitumie mamlaka hii Kurudisha vile vilivyoibiwa na adui shetani. Hali ya uongo uongo. Hata akisikia mtu anahubiri kwamba hakuna uchawi wala uganga kwa mtu aliyekombolewa, huyu hawajui uchawi au? Kwa sababu yeye mwenyewe ameshaibiwa kabisa mamlaka, hajui kama naye hawezi kurogeka. Anajishangaa au anamshangaa mtu anayesema kwamba haturogeki. Mtu anasimama mwinjilisti anapiga injili, anaanza kuogopa. Hata mimi nilipokuwa mdogo mdogo nilikuwa nasema hawa walokole kuna wengine wamechanganyikiwa. Anasema anatukana wachawi, hajui kama wanaua watu na kule kwetu kuna gamboshi, wanapeleka gamboshi watu. Yaani hawa hawajui, hawatambui. Lakini kumbe mimi nilikuwa mjinga, nilikuwa sijui. Baada ya kumpata huyu Yesu nikaitambua mamlaka iliyo ndani ya Yesu. Sasa nina ujasiri wa kusema kwenye mkutano wa hadharani na kutangaza mamlaka kwamba sisi tuliookoka ni watu sio wa kawaida. Tuna mamlaka iliyo kuu kuliko uchawi na uganga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba tusomee hapo mtumishi wa Bwana. Tumalizie.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Ndio.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wamenaswa katika mashimo.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamefichwa kwenye magereza. Wamekuwa mawindo. Wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka. Wala hapana asemaye rudisha. Sisi ndiyo tumepewa mamlaka sasa ya kurudisha na Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Mamlaka tuliyopewa, mamlaka yote. Kama kuna pepo wabaya wamemshikilia mtu katika hali fulani ya udhaifu, wamemshikilia mtu katika mateso mbalimbali, wamemshikilia mtu kwenye gereza lolote unaloona ni gereza, wewe unatambua, inawezekana wewe mwenyewe umeshikiliwa upande fulani, wameshikilia. Sasa tumia mamlaka sasa leo, mchana wa leo ukatumia mamlaka yako ili kurudisha kile kilichoibiwa, kufungua kwenye vifungo vya magereza ambayo yametamkwa, alikuwa hakuna asemaye rudisha, hakuna aokoae. Sasa tunaenda kukomboa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana, jina lako,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu,
Bwana, Yesu, Bwana. Watumishi wa Mungu, karibuni, twende tukaweke mikono juu ya watu hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wewe ulioko huko omba, mwambie Bwana, nataka mamlaka ifanye kazi ndani yangu. Narudisha, endelea na kurudisha vitu ambavyo umeibiwa katika maisha yako, ambavyo haviendi sawa, wewe unavijua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo wote.
Kwamba umetupa mamlaka kukanyaga nge na nyoka
Baba, tazama binti huyo amesimama hapa, anahitaji nguvu, ajae Roho Mtakatifu, mamlaka iweze kufanya kazi.
tena ukawaita wale thenashara ukawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na akaponya maradhi.